Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Esha Buheti.
Yep.
Esha Buheti nashindwa kumuelewa.
Umeshindwa kumuelewa kwa sababu ye mwenyewe haeleweki. Ndio maana unashindwa kumuelewa. Angekuwa anaeleweka ungekuwa umeshamuelewa. Kwa hiyo anachanganya, lakini sema tu ni kwamba hatujajua.
Sema Esha Buheti yeye nishamgundua. Ndio maana Alikiba na ameamua kumpiga chini na kumbloko na kila kitu, ni kwa sababu hataki nadhani kuwa na makundi eti Esha Buheti.
Nani?
Au ameanza kurudi kwa Diamond baada ya kuona kwa Alikiba amezingua.
Huenda toka zamani pia alichokizungumzia, huenda toka zamani hata kama yupo kwa Alikiba alikuwa anapata ana benefit zaidi na michongo ambayo inatoka kwa Mondi kuliko michongo ambayo inatoka kwa Alikiba, kwa sababu tunafahamu Wasafi ni watu ambao wana shughuli nyingi sana.
Wasafi.
Wasafi ni watu ambao wana matukio mengi sana. Kwa hiyo unajikuta yes, kupitia yale matukio ambayo anafanya Wasafi, yeye pia anakuwa ana benefit, anapata kitu kupitia ile michongo ambayo anakuwa wanaifanya Wasafi. Kwa hiyo kwa Alikiba tunafahamu King Kiba ni mtu ambaye asiyokuwa na matukio. Yaani Alikiba kumwona amefanya tukio, basi ujue kuna namna.
Sawa.
Na tukio kwa mfano juzi Kiba anafanya listening party ya albamu yake, hapo unaona amefanya tukio. Kuna tena issue kama hiyo inakuwa ni kazi. Kwa Alikiba yuko hivyo. Hana, sio mtu wa matukio mengi sana.
Hatari hiyo. Tumsikilize hapa Esha Buheti akifunguka kwamba yeye bwana licha kwamba yuko karibu sana na Alikiba, lakini ameshakula vitu vingi sana vya Diamond kuliko vya Alikiba.
Sawa? Kuliko vya King Kiba. Kwa pesa nyingi, ameshakula pesa nyingi kutoka kwa Mondi kuliko kwa Alikiba.
Why? Tumsikilize sasa hapa ya Diamond kwa Alikiba, licha ya yeye kuwa mwanafamilia wa Alikiba.
Licha kwa yeye ni wa Alikiba.
Mwanafamilia utakuwa unakosea. Ukiniuliza hela ya Ali na hela ya Diamond, umekula sana hela ya nani? Mimi nitakujibu ni ya Diamond na mpaka utashangaa.
Kwa mkimuuliza hela ya Ali pamoja na hela ya Mondi, umekula pesa nani sana? Atakwambia ni ya Mondi, kwa sababu mpaka utashangaa, sema mpaka utashangaa ni kwa nini nimekula pesa nyingi ya Mondi na sio ya King Kiba, na utashangaa.
Asia King Kiba.
Sawa?
Mambo mazito haya.
Mno.
Kwa sababu Ali tulikuwa tunaishi kama kindugu. Diamond ni kama mteja wangu.
Umeona hiyo?
Ndio sababu msingi sana
Kwa Alikiba alikuwa akienda hata pale anapiga menyu halipi.
bure. Anaenda na kikosi akina Chidi, akina Kio, akina nani, akina Mkiba, nani. Twendeni kutoka leo.
Ndugu,
Leo huenda hata kipindi kile mke wake hayupo, ameamsha, ameenda Mombasa, yeye akawa anasema twendeni sasa vijana, twendeni kwa Esha Buheti, tutakufa njaa, twendeni tukale. Kwa wanafika pale msosi na wanahudumiwa fresh, wanakula, wakimaliza wanageuka ni kama ndugu zake wamekuja kula, wadogo zangu, nini, wengine kaka zangu wamekuja kula kwangu.
kibiashara vipi hiyo?
Kibiashara, maanake kujuana juana ndio kuharibiana sana na biashara. Unakuta mwanangu ushafungua shop, nichekie wangu sigara mbili hapo. Kwa mwisho wa siku mnaharibiana biashara. Huyu ni yeye alipoenda kununua kule, anaweza kushinda kukuambia. Lakini anapoenda kununua dukani anatoa cash. Alafu unakuja mtu kishikaji unakula, lazima kidogo unamrudisha nyuma. Lazima sometimes kwenye biashara ndio kuwe mkali. Wasema mwanangu, sikia mimi hapa mwanangu naenda kufuata mzigo kwa pesa. Nikienda kununua mchele mwanangu sijawahi kupewa mchele bure hata siku moja. Kwa hiyo unapokuja kula hapa, hakikisha unakuja na doo, unakuja na pesa. Ushikaji tufanye ushikaji.
Afu uji peke yako.
Alafu unakuja na kikosi, mara umekuja kunywa maji ndoo nzima inaisha. Kuna wale washikaji wa hivyo yani, mwanangu tupe maji mwanangu, umetoka mpilani huko vijana, mwanangu tumetoka mtizi mwanangu, tupe maji kidogo hapo tupige, inakuwa sio ushikaji.
Kabwili, unajua Kabwili ni mdogo wangu. Leo Kabwili anasema natamani kula wali kuku. Utamchaji?
Unaona hiyo?
Basi yeye naye huruma huruma sana, asilalamike.
Anasemaje?
Ameshakuja hapo nyumbani utamchaji? Kwa unapika kama familia.
Okay?
Hiyo kumbe. Maana alikuwa anakula bure.
Kwa kishikaji yani kwamba anakuja nakula kwa sababu hapa ni ndugu yangu, siwezi kumwambia naomba hela. Yaani ni sawa amekuja nyumbani kwako kukusalimia, alafu akuta umepika chakula. Kwa hiyo unakula kama familia. Sasa isiyo mazoea sana wewe, kwa sababu kula waga naenda kula kwa sister yangu ikawa mazoea, kuna biriani pale waga ni hatari.
Alafu sikiza, siku nikwambie. Hapo umekuja eneo la kazi.
Sio nyumbani.
Jaja nyumbani.
Lakini kama wewe nyumbani hatukukuti, upo kazini, hapo ndo tunakula, tunalia hapa. Lakini sasa Usema tu ni naye pia anakuwa anathamini mtu. Mara nyingi sana mtu ambaye ni mjasiriamali, umekuja wewe unajua hutoi pesa. Kuna labda kuna Chinese pale, kuna nini, kuna nini nini, matembele, utapiga hizo.
Hizo ndo tabika.
Siwezi nikakupa wali na nyama kuku, biliani na nyama ya kuku, wakati najua kwamba hapa napoteza 7,000, 8,000, 10,000, alafu nakupa wewe. Hapana. Biashara lazima kidogo uwe mchumi. Kwa hiyo mtu wa uchumi anakuambia kwamba hapo wewe mwenyewe ndio umesababisha. Usilalamikie. Kwa hiyo Alikiba alikuwa anaishi kama ndugu na Mondi anaenda kununua kama mteja tu wa kawaida. Hawana ushikaji. Kwa hiyo pesa nyingi amepata kutoka kwa Mondi na si kwa Alikiba, kwa sababu Alikiba alikuwa anaishi kama mtu na dada yake kibiashara, na huwezi kufika mtu unafika kama hujua naye na ukamwona Alikiba anasikia kana kulaga bure, na mimi niachie kidogo leo niamshe hivyo hivyo, na kwa sio poa.
Lakini Diamond yuko kibiashara. Mambo mazito sana haya. Mambo mazito sana haya. Huyu anaendelea kwa kusema hivi.
Hakuwahi kunipa kiwango cha chini kwa sababu hivi akija kununua kama zile futari nini akiwa wanapeleka kule inakuwa ni chakula cha kawaida, lakini kwa ile event yake ilikuwa hela nyingi.
Okay.
Unaona? Anasema Diamond hajawahi kumlipa kiwango cha chini.
Cha chini. Kama kija kununua futari nini kidogo hapo ni chakula cha kawaida, lakini kwenye ma event, kwenye matukio kama ya I Am Zuchu, nini nini, anatoa milioni 10, milioni 30, milioni 100, tupige
Anatoa hela. Sasa kama ni hivyo. Sawa. Sasa kumbuka swali langu nimejijibu mwenyewe.
Kama ngapi? Haka sisemi.
Amekataa kutaja kiwango cha pesa, lakini anasema hajawahi kulipwa kiwango cha chini.
pesa cha chini. Kwa Alikiba,
Kale jamaa inaonekana kanasifiwa sehemu zote, wafanyakazi wake mshahara juu, wanaouzia yote juu.
Alikiba ya hapo.
Hadi nanili kina Gigimane wanasema ilikuwa ni Gigimane sijui nani, sijui Ambaru sijui nani, kwamba tukimdanga Diamond anatoa hela.
Okay. Ni mtoaji wa pesa.
Hivi wewe ndio ulikuwa unasema eh?
Ya, kuna mdada mmoja alikuwa anaelezea.
Sijui nani.
Kuna mdada fulani hivi alitrendi kipindi cha nyuma. Anasema kwamba na sio hawa master, anasema kwamba Alikiba ni bahili sana, Alikiba sio mtoa pesa.
Sio hawa ndio sio Gigimane.
Anataka akutumie kwa sababu ya jina lake. Akasema namna gani hapo? Yaani kwa sababu eti yeye ni star, akikucheck ni DM wa Alikiba. Nani ukicheck wewe ni yeye followers milioni 7, sasa yani Alikiba huyu. Kwa vipi unasemaje? Samuel tukutane tuongee. Yop. Hivyo tu anamaliza mchezo yani, afu mwisho kwa anatumia jina lake, lakini masuala ya pay hatoi. Lakini Mondi, yani Mondi hata ile tu yani hata kwamba unakutana sehemu anakutumia hela simu nikasema kwa maana yake wewe shaga wadangia wote mastaa wanafu yuko proud. Sasa nchi yangu hii Tanzania nakupenda sana.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.